Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kujifunza mambo ya kiyakinifu. Tunavyozungumzia kuhusu kujifunza mambo ya kiyakinifu ni kujenga tabia ya kufahamu mambo zaidi ama kufahamu jambo kwa undani zaidi, kwamba kujifunza kwa kuhusisha ama kwa kuhusianisha na mazingira yetu yanayotuzunguka. Vile vile anatuambia kwamba katika sura hii utajifunza kujenga tabia ya kufahamu mambo mbalimbali kwa undani ili ufaulu vyema katika masomo yako, kwamba itakusaidia kujifunza kwa kusoma mambo mbalimbali na kuweza kuyasoma kwa undani zaidi ili uweze kufaulu vyema katika masomo yako. Unapaswa kujifunza kwa undani mambo yanayofundishwa. Unapojifunza masomo yako kwa kina, utaweza kufaulu vyema na kuendelea na masomo ya juu. Kama nilivyoweza kueleza kwamba unajifunza kwa kuhusisha na mazingira ambayo yanatuzungusha ama yanatuzunguka. Vile vile anasema kwamba umahiri utakaopata katika sura hii utakuwezesha kutumia mbinu mbalimbali za kuchanganua mambo kwa usahihi. Pia utakuwezesha kupata maarifa kutoka vyanzo tofauti na kuvihusisha na uhalisia katika maisha ya kila siku. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba tunajifunza mambo ya kiyakinifu kwa kuhusianisha na mazingira ama maisha yetu ya kila siku. Wanasema kwamba kuna vyanzo vya taarifa mbalimbali, kwamba tunapata taarifa kupitia vyanzo mbalimbali vya taarifa. Ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote, ni muhimu kuwa na taarifa zinazohusu jambo hilo, kwamba ili uweze kufanikiwa kuhusu kitu fulani unachokitafuta, ni lazima uwe na taarifa za undani zaidi kuhusu kitu ama jambo ambalo unaweza kulizungumzia. Mfano, tuambia ukitaka kuandaa shamba ni lazima upate taarifa za hali ya hewa, yaani ujue hali ya hewa inaruhusu kwa mwaka huu uweze kulima ama uweze kufanya kilimo, utapata faida ama hautopata faida. Vile vile unapokuwa shuleni unaweza kupata taarifa za masomo yako kutoka vyanzo mbalimbali. Vyanzo hivyo vinajumuisha kusoma ubao wa matangazo, kwamba unapata taarifa kupitia kusoma ubao wa matangazo. Vile vile nakwambia kuhudhuria paredi na baraza la kufungua na kufunga shule, kwamba vyanzo mbalimbali vya taarifa shuleni tunavipata kupitia ubao wa matangazo, kwamba kunakuwa na ubao wa matangazo ambao wanaandika taarifa mbalimbali ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kusoma na kuweza kupata taarifa mbalimbali. Vile vile wanatuambia kuhudhuria paredi na baraza la kufungua na kufunga shule. Vile vile tunapata taarifa mbalimbali za shule ama vyanzo mbalimbali vya shule ni pamoja na kuhudhuria paredi na baraza la kufungua pamoja na kufunga shule. Hapo utaweza kupata taarifa mbalimbali ama mambo mbalimbali yatakayoendelea shuleni. Wanasema kwamba kujifunza kutokana na makosa ya watu wengine. Vile vile tunapata, tunavyozungumzia kuhusu kujifunza kuhusu ama kujifunza kupitia makosa ya watu wengine, wanasema sehemu hii utajifunza kuhusu umuhimu wa kuchunguza makosa ya wengine uweze kuyaepuka, kwamba utawezaje kujifunza kupitia makosa ambayo wameyatenda watu wengine na kuweza kuyaepuka. Wanasema kwamba je, wewe huo unajifunza nini kutokana na mafanikio ya watu wengine? Kwamba unajifunza nini kutokana na mafanikio ambayo wanapata watu wengine? Una manufaa gani kuhusu mafanikio ya mwenzako? Unajifunza vipi kulingana na mafanikio? Je, unatamani kuenenda ama kutenda vitu kama anavyotenda yeye ama kupata maarifa mbalimbali au siri ya mafanikio yake? Vile vile unaweza ukajiuliza, je, wewe huwa unajifunza nini kutokana na makosa ya watu wengine? Kwamba unajifunza vipi kutokana na makosa wanaotenda watu wengine? Baada ya kuangalia kuhusu jinsi ama namna ambavyo unaweza kujifunza kupitia makosa ambayo wanayatenda wengine, kwamba mwenzangu alikosea, basi wewe utatumia kosa lake kwa lengo la kujifunza kitu fulani. Tutaweza kuangalia kipengele kingine kinachohusu kuhusu ama kinachozungumzia kuhusu kujenga hoja. Wanasema kwamba unapozungumza jambo lolote unapaswa kutoa sababu sahihi zinazoweza kuthibitisha ukweli wa jambo hilo. Kujenga hoja kwamba kutaja ama kuelezea kitu na kuweza kukifafanua kwa undani zaidi kwa kuelezea ukweli wa jambo hilo. Kwa mfano, unapojibu maswali darasani, unapojadiliana na wenzako kwamba umetaja kitu fulani ama umetaja pointi yako, je, mtawezaje kuielezea na wenzako? Hivyo basi utatakiwa kushirikiana na wenzako ama kutetea zaidi hoja yako ambayo umeweza kuitoa kwa kueleza ukweli halisia ama uhalisia wa kitu ambacho umekieleza. Pia wanasema unaweza kudhibitisha usahihi kwa majibu yako. Aidha, unapoomba kuhamishwa kutoka shule moja kwenda shule nyingine, unatakiwa utoe sababu sahihi inayokufanya uweze kuhama shule hiyo na kwenda shule nyingine. Kujenga hoja yako binafsi kuhusu kitu ama sababu ambayo inakufanya uweze kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile anakuambia kwamba sababu hii ambayo utaweza kuitaja na kueleza ukweli ama kuitetea hoja yako itakusaidia kumshawishi mzazi au mlezi akakubali ombi lako ama kitu ambacho uliweza kukihitaji. Kumbe hoja yako ukiweza kuitetea na kuifafanua vizuri kwa kuhusianisha na mazingira, ama tunasema kwamba kwa kuhusianisha ama kwa kuelezea zaidi kuhusu mambo ya kiyakinifu kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu, itaweza kukusaidia wewe mwenyewe kuwasilisha hoja yako na ikaweza kukubalika. Unaweza kujifikiria mwenyewe, je, ushawahi kuwasilisha hoja fulani ama hoja gani na ikaweza kukubalika? Kwa nini? Vile vile wanasema kwamba je, umewahi kuwasilisha hoja yote kwa wenzako, walimu, wazazi au walezi? Kwamba umewahi kuwasilisha hoja yako kwa kuwaelezea wazazi wako kitu na kwa kuuliza sababu kuweza kujitetea, ama wazazi au walimu au walezi. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya leo kuhusu mambo ya kiyakinifu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambayo nasema swali la kwanza, taja vyanzo vya taarifa katika shule yako. Je, katika shule ambayo unasoma ni vyanzo gani ambavyo vinatumika ama vinawafanya nyinyi wanafunzi muweze kupata taarifa? Hivyo basi tunatakiwa kutaja vyanzo vya taarifa katika shule yako. Vile vile swali la pili nasema kujifunza kiyakinifu maana yake ni nini? Ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya kujifunza kiyakinifu? Hivyo tunatakiwa kueleza maana halisi ya kujifunza kiyakinifu kama tulivyoeleza katika kipindi chetu. Vile vile swali la pili anasema, la mwisho anasema unaelewa nini kuhusu kujenga hoja? Tumeweza kujifunza kuhusu dhana ama maana halisi ya kujenga hoja. Hivyo katika swali hili utatakiwa kueleza wewe mwenyewe unaelewa vipi ama ni nini unaelewa kuhusu kujenga hoja. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaona.